Mfalme wa amani, nakupa sifa, ninakutangaza Baba Mtakatifu, natangaza wema wako, natangaza ukuu wako Bwana, na kutangaza mfalme wa amani. Wastahili sifa, wastahili utukufu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Basi karibu sana katika jina la Yesu, tukalie viti vya mbele tunapoanza ibada yetu ya mwisho. Tukalie viti vya mbele. Basi tunashukuru Mungu tena sana katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Hii ni ibada yetu ya mwisho tunapomalizia. Tulianza sisi asubuhi na tumekuwa hapa na tunaona Mungu ni mwema. Basi nikukaribishe tubarikiwe pamoja katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaongea kuhusu vile Mungu anasema. Bwana asifiwe sana. Vile Mungu anasema, ama hivi ndivyo Mungu anasema. This is what the Lord is saying. Na jambo la kutilia mkazo ni kwamba ni vyema kutaka kujua Mungu anasema nini. Ni vyema kutaka kujua Mungu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Huwa ninaona watu wanachukua hatua fulani, wanafanya mambo fulani, kisha mtu anamwambia pastor amesema aje. Enda ujue vile pastor anasema, enda usikie pastor. Kuna mwingine anakuja anataka kubadilisha kazi, anakuja anambia pastor, mimi nataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nimesema kabla sijafanya nisikie vile unasema. Haleluya. Nimeona watu wengi sana wamekuja kwa ofisi yangu wakitaka kusikia vile ninasema. Wewe pastor unasema vipi? Pastor, nataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe pastor unasema vipi? Je, sisi Wakristo tuko na tabia ya kutaka kujua Mungu anasema nini? Tuko na hiyo tabia ya kutaka kujua Mungu anasema nini? Mimi nimesema hivi, lakini nataka nijue pia Mungu anasema nini. Mimi nataka kufanya hivi, lakini kabla sijafanya nataka nisikie Mungu anasema nini. Hiyo ni ya maana sana. Hatua zozote ambazo unataka kuchukua kwa maisha yako, taka kujua Mungu anasema aje. Na Isaya 43 hiyo inatuelezea vile Mungu anasema, ili tukaweze kutembea na vile Mungu anasema. Lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, hivi ndivyo anasema. Bwana asifiwe. Tunajua pia neno la Bwana limeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, limeletwa kwetu tusome vile Mungu anasema. Hili neno lipo kutujulisha vile Mungu anasema, mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu. Mungu anataka vipi juu ya mwanadamu? Basi neno la Mungu ndio lipo linasema vile Mungu anataka. Je, ungelitaka kujua Mungu anasema nini? Je, ungelitaka kujua Mungu vile anasema kuhusu biashara yako? Ungelitaka kujua vile Mungu anasema juu ya ndoa yako? Ungelitaka kujua vile Mungu anasema juu ya maisha yako? Basi neno la Mungu lipo kutuambia vile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lipo kutuambia vile Mungu anasema. Kila mara unapoenda kulisoma neno la Mungu, ujue ni kuenda kusikia vile Mungu anasema juu yako, ni kuenda kujua mawazo ya Mungu juu yako. Anasema katika Isaia hiyo 55 ya kwamba mawazo yangu sio kama yenu, njia zangu sio kama zenu. Sasa ni vizuri kutaka kujua njia ya Mungu juu ya maisha yako. Ni vizuri kutaka kujua mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Na ni kazi ya Roho Mtakatifu kutufunulia mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutukumbusha yale yote ambayo Mungu aliyasema juu yetu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia mawazo ya Mungu juu yetu. Mungu anasema nini juu yetu? Sasa ni swali la kujiuliza ni hili. Je, wewe huwa unataka kujua vile ambavyo Mungu anasema juu yako?
Maana hivi ndivyo Mungu anasema. Maana tayari Mungu ako na jambo juu yako. Wakati wa kilio kuna vile Mungu anasema. Wakati wa furaha kuna vile Mungu anasema. Wakati wa kicheko kuna vile Mungu anasema. Wakati wowote basi ukae ukijua ya kwamba kuna vile Mungu anasema. Basi ni majukumu yako kutaka kujua Mungu anasema nini. Maana tunapaswa kujua ya kwamba dunia itakimbia mbio kusema. Bwana asifiwe. Dunia itafanya nini? Dunia itakimbia mbio kusema. Wakati jambo linatendeka, dunia itakimbia mbio kusema. Wakati jambo linatendeka, watu watakimbia mbio kusema. Wakati jambo linatendeka, majirani zako watakimbia kusema. Ni wewe pia chukua wakati, kimbia usikie Mungu anasema nini. Wakati Daudi alikuja kutoka vitani, basi akapata wake zake wamechukuliwa, wake wao wamechukuliwa, wakapata pia uharibifu umefanyika. Jambo la kawaida ungekimbia uwafuate, urudishe, lakini Daudi akataka kusikia Mungu anasema nini. Ni kweli hao watu wamechukua vitu vyetu, ni kweli hao watu wamefanya hivi, lakini Mungu anasema aje? Akataka kujua vile Mungu anasema. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu Samueli akachelewa kuja kutoa dhabihu. Sauli akafanya kile ambacho alikuwa hapaswi kufanya. Badala Sauli angesema mtumishi wa Mungu amechelewa, wacha nimuulize Mungu anasema nini. Ni vizuri tujifunze kuuliza Mungu anasema nini. Ni vizuri ujifunze kutaka kujua juu ya jambo hili Mungu anasema nini. Juu ya jambo hili Mungu anasema nini? Na sasa Mungu, maandiko inasema hivi ndivyo anasema Bwana. Na jambo la kwanza anasema ni kwamba usiogope. Anasema usiogope. Kwa nini? Maana nimekukomboa. Kila kitu ambayo imewekwa kukuangamiza kabla haijatendeka tayari umekombolewa kutokana na hilo jambo. Aha, Bwana asifiwe. Chochote ambacho kiko kinyume na wewe na bado hakijatimia, tayari umekombolewa juu ya hiyo kitu. Leo nimekuja kutangaza yale yote yamepangwa kinyume na wewe, ushakombolewa kutokana na hayo mambo katika jina la Yesu. Yale mambo yamepangwa kutendeka kesho, umekombolewa leo. Yale mambo yamepangwa kutendeka mwaka ujao, tayari umekombolewa. Inua mkono juu, sema nimekombolewa. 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 Yaani tunamtumikia Mungu ambaye hata kabla haijatendeka ametukomboa kutokana nayo. Bwana asifiwe. Hata kabla halijatendeka tayari ametukomboa kutokana nalo. Na leo nimekuja kukutangazia kwa jina la Yesu, usiogope, maana tayari umekombolewa na korona. Haleluya! Haijakupata kwa sababu tayari Bwana amesha kukukomboa. Inua mkono juu, sema nimekombolewa. Sema nimekombolewa. Sema nimekombolewa. Sema nimekombolewa. Yale yote yanayongojea mabaya kukupata, umekombolewa kutokana nayo. Umekombolewa kutokana nayo. Umekombolewa kutokana nayo. Anasema usiogope, maana nimekukomboa. Sasa kama unaamini hiyo barakoa ya shilingi 10, siamini ile neno ambalo ni uzima, siamini ile neno ambalo ni Mungu. Kama unaamini barakoa ya shilingi 10 inakusaidia usishikwe na korona, mimi ninaamua pia kulichagua neno la Bwana ambalo ni Mungu mwenyewe, ya kwamba amesema nisiogope, kwa maana tayari amenikomboa. Nasema tayari amenikomboa, na nimekuja kukutangazia umekombolewa, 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 umekombolewa. Sasa ni nini unataka kupaswa kufanya? Tembea katika kuamini ya kwamba nimekombolewa. Anasema usiogope, maana nimekukomboa. Anakuongelesha wewe. Huyu ni Mungu anaongea. Huyu ni Mungu anaongea.
Isaya 43 mstari wa kwanza.